Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Si jambo la kawaida kwa waumini wa Kanisa Katoliki, lakini ndivyo itakavyokuwa wakati kundi la watawa linalopiga mziki wa Rock&Roll litakapotumbuiza mbele ya kiongozi wa kanisa hilo duniani, Papa Francis. Kundi hilo la Masister ambalo tayari limevuta mashabiki milioni kwenye mtandao wa YouTube na lina nyimbo zilizoshika chati katika Spotify na iTunes, litapata nafasi hiyo ya kutumbuiza mbele ya Papa na maelfu ya wafuasi wa dini hiyo wiki ijayo. Kundi hilo linaweza kuwa la mziki huo maarufu duniani, lakini watawa hao hawana tabia za wasanii wa mziki huo na pia kujamiiana na matumizi ya dawa za kulevya si sehemu ya maisha yao kama ilivyo kwa wanamziki wengine wa Rock&Roll. Watawa hao 11 wanaojiita Madada wa watumishi wa Mpango wa Mungu, yani Sisters of the Sevants of Plan of God, wanapiga mziki huo ukiwa katika utamaduni wao na sauti zilizopangiliwa vizuri, tofauti na nyota wengine wa Rock&Roll ambao huimba kwa kelele na ala kupigwa mithili ya vurugu.
Sisi bado ni wasichana.
Anasema Sister Yvonne mwenye umri wa miaka 37 wa kundi hilo ambalo wanamuziki wake wengine wanatoka nchi za Chile, Japani, Ecuador, China na Costa Rica.
Hii ni njia nyingine ya kutuma ujumbe wa Injili, kuonyesha nguvu yetu. Hii ni kusema pia muziki ambao tunaupenda unaonyesha mambo mengi kuhusu sisi ni nani.
Kundi hilo likitumia jina la Siervas au watumishi linapiga nyimbo za Kikristo ambazo zinaonekana hazitofautiani na nyimbo nyingine za rock, lakini muonekano ni tofauti kutokana na mavazi ya watawa hao. Ikiwa na video zipatazo 6 kwenye YouTube, Siervas imeweza kuvuta mashabiki wengi duniani ikitumia ujumbe wa upendo, furaha na tumaini. Video yao ya Trust in God ambayo inawaonyesha watawa wakiwa juu ya ghorofa ndefu jijini Lima ilisambaa kwa haraka na kutazamwa na karibu watu milioni 2. Na sasa kundi hilo lenye makazi yake nchini Peru litatumbuiza katika sherehe ya siku ya vijana duniani wakati vijana wa Kanisa Katoliki watakapokutana Panama ambako Papa Francis atakuwepo. Ni ujumbe gani ulio nyuma ya mziki wao?
Nosotras tuvimos la bendición de poder sacar nuestro primer
Tunataka kuwafikia watu wengi kadri iwezekanavyo, na kama Papa atakuwepo katika hilo tamasha, tutaridhika zaidi.
video, nos logramos llegar a otros lugares, a otros.
Hayo ni maneno ya Yvonne ambaye huandika sehemu kubwa ya mashairi ya nyimbo zao. Subscribe MCL Digital.